Leo katika makala safi ya michezo nimekusogezea watu watatu ambao ni Andreas Johnson, Keith Gillespie na Dave Kitson. Basi mimi naitwa Jepson Paul. Leo nataka niweze kukujuza kitu ambacho kitakufanya uweze kucheka na kufurahi bana katika soka la duniani hapa. Kama unavyojua mambo ni mengi sana. Bwana, ngoja leo nikusimulie moja kati ya rekodi ya kushangaza sana za kustajabisha, na hii ni wachezaji waliowahi kupigwa kadi nyekundu bila kugusa mpira. Kama ulikuwa hujui, kwenye historia ya ligi kuu ya England kuna wachezaji watatu waliowahi kuonyeshwa kadi tatu nyekundu bila kuguswa mpira. Mwaka 2004 Andreas Johnson aliweka historia ya kupigwa kadi nyekundu bila kugusa mpira. Baadaye mwaka 2007 mchezaji Dave Kitson naye aliweka rekodi hiyo ya kupigwa kadi nyekundu bila kugusa mpira, na mwingine wa mwisho ni Keith Gillespie mwaka huo huo 2007 pia aliweka rekodi hiyo. Mastaa hao watakumbukwa kwenye soka kwa rekodi zao hizo ambazo hata wenyewe hawazitaki na wala sidhani kama kuna mtu anayetamani hii rekodi imwangukie hata kidogo. Basi ulikuwa na mimi Jepson Paul nikiweza kukujuza kuhusiana na haya juu ya wachezaji haya, ambapo usisahau kuacha komenti na kila kitu kiweze kwenda poa kabisa. Leo katika makala nimekusogezea hapo uweze kufahamu zaidi ya wachezaji hawa waliopata kadi nyekundu bila kugusa mpira.
Ukiachana na hao basi hii pia ni rekodi watu 10 ambao wamewahi kupata kadi za haraka kabisa katika ligi ya Premier League, ambapo namba 1 ni Keith Gillespie ambaye nimemtaja kati ya hao, ambaye yeye alipata kadi nyekundu bila hata kugusa mpira. Huyu alikuwa amekaa kwenye benchi, alafu ilivyotokea ugomvi na yeye akaingilia. Alivyoingilia ikabidi aweze kupata kadi nyekundu. Ni mwaka 2007. Alitumia sekunde 0 tu kuweza kupata kadi nyekundu, huku namba 2 akiwa ni Dave Kitson ambaye pia naye nimemtaja hapo, ambaye yeye alitumia sekunde 37. Mwingine ni Steven Gerrard ambaye yeye alitumia sekunde 38 kuweza kupata kadi nyekundu baada ya kuingia katika mchezo. Mwingine ni Tim Flower, yeye alitumia sekunde 72 sawa na dakika 1 na sekunde kama 20 na kitu hivi. Baadaye Gareth Michaels alipata kadi nyekundu ndani ya sekunde 89 tu, ambapo ilikuwa ni mwaka 2015. Mwingine ni Andreas Johnson alipata kadi nyekundu ndani ya sekunde 90 akiwa bado hajagusa hata mpira. Mwingine ni David Meyler kwenye sekunde ya 105 aliweza kupata kadi nyekundu, na Juan Foyth kati ya sekunde ya 135 aliweza kupata kadi nyekundu. Namba 9 ni Kevin Mirallas, yeye katika sekunde ya 136 alipata kadi nyekundu, na Zoltan Gera ambaye ni namba 10 sasa kati ya wale 10 walipata sekunde ya 195.